Uhai wa Injili. Leo ni Dominika ya tano ya Pasaka mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya 26 hadi 31. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 3 aya 18 hadi 24. Na somo la Injili takatifu linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya kwanza hadi ya 8. Tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wafuasi wake, "Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo ni Dominika ya tano ya Pasaka ya mwaka B wa Kanisa. Kristo mfufuka anatutaka sisi tukae ndani yake, na tukikaa ndani yake ndipo tunapoweza kuzaa matunda mengi, matunda yadumuyo hata milele. Somo hili la Injili tulilolisikia, Kristo alinena kwa wanafunzi wake katika muktadha wa karamu ya mwisho, na alitambua fika kwamba yeye karibia anatoka katika ulimwengu huu kwenda kwa Baba yake wa milele. Na hivi ili kuwathibitisha wanafunzi wake kwamba ataendelea kubaki nao, ataendelea kuwa nao, ndipo anapotoa mfano huu kwamba yeye ni mzabibu wa kweli, nao wanafunzi wake ndiyo matawi yake. Lakini lazima pia tutambue kwamba mfano huu wa mzabibu sio mara ya kwanza kuonekana katika maandiko matakatifu. Hata katika Agano la Kale, mzabibu ilikuwa ni neno ambalo lilitumika kuwaelezea wana wa Israeli, taifa teule la Mungu, na kwamba Mwenyezi Mungu alijitahidi kuutunza mzabibu huu, yaani taifa teule la Israeli. Lakini mzabibu huu hata kama ulipata matunzo yote, kumwagiliwa, kuwekewa samadi, kutunzwa kwa namna yoyote ile ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kufanya, mzabibu huu ukaishia kuzaa zabibu chungu. Hii tunaweza kusoma pia katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 4. Lakini pia hata tukisoma katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 2 aya 21 inaeleza wazi kwamba Mwenyezi Mungu aliutunza mzabibu huu, lakini ukaishia kuzaa zabibu mwitu. Na hivi Mwenyezi Mungu akinuia kuwapa watu wake zawadi na kuwateua, huwa hajutii kwa hicho ambacho amekifanya.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 11 aya 29. Na hivi haimaanishi kwamba kama mzabibu wa Agano la Kale, yaani wana wa Israeli walishindwa kuzaa zabibu zilizo njema, zabibu nzuri, si kwamba Mwenyezi Mungu aliacha taifa lake liangamie. Sasa nyakati hizi ameinua mzabibu mwingine mpya, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Mzabibu huu ambao ni Kristo mfufuka, ndio tunaosikia katika somo la Injili. Yeye mwenyewe anasema wazi kwamba yeye ni mzabibu wa kweli na wao ndio matawi, wanafunzi wake. Na hivi basi, kama tunavyofahamu, mzabibu una wajibu kwa namna pekee wa kuhakikisha kwamba matawi yanapata maji, virutubisho pamoja na mahitaji mengine yote ambayo yatafanya matawi haya yaweze kuzaa matunda. Lakini pia matawi nayo yanafahamu kwamba wajibu wake mkubwa ni kuhakikisha kwamba yanazaa matunda. TAFAKARI hii imeletwa na Padre Florence Ngerangera kutoka Parokia Mtakatifu Andrea, Jimbo Katoliki Haifa.